Wow, Matthew chapter 28.
Mathayo 28
We are going to read from verse 16
kutoka mstari wa 16
downwards to verse 20.
hadi wa 20.
Amen. The Bible says, now the 11 disciples went to Galilee, to the mountain to which Jesus had directed them. And when they saw him, they worshipped him, but some doubted. And Jesus came and said to them, all authority in heaven and on earth has been given to me. Go therefore and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit, teaching them to observe all that I have commanded you. And behold, I am with you always to the end of age.
Na wale wanafunzi
16 to 20.
Na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule aliowaagiza Yesu. Nao walipomwona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Father, we thank you for your word.
Baba, tunakushukuru kwa neno lako.
We pray that you speak to us.
Tunaomba unene nasi,
Reveal unto us the deep secret things in your word.
tufichulie vitu ficha katika neno lako.
Let this word become flesh today
Wacha hili neno lifanyike mwili leo
and become of significance in our lives.
na liwe la maana katika maisha yetu.
Teach us today.
Tufunze leo, turekebishe,
Correct us. Impart unto us your life
wekeza ndani yetu maisha yako kupitia neno lako, katika jina la Yesu.
through your word. In Jesus' name, I bind every spirit of slumber and sleep
Ninafunga kila roho ya kulala
and every spirit of hardness of receiving your word.
na kila roho ya ugumu wa kupokea neno lako
In the name of Jesus, let it become bread
katika jina la Yesu. Wacha lifanyike mkate na chakula kwetu kwa jina la Yesu.
and food to us. In Jesus' name. Amen.
Amina.
Can I hear an amen?
Nisikie amina.
Praise the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Now, I want to talk about the Great Commission.
Nataka nizungumzie
Kazi kuu.
kazi kuu,
Hallelujah. And I want to welcome also those that are watching us on YouTube and on Facebook online.
na nataka niwakaribishe wale ambao wanatufuata katika mitandao.
The Lord bless you as you also partake of this.
Mungu awabariki mnaposhiriki kwa hii, kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Now, we have been talking about the anointing upon our lives.
Tumekuwa tunazungumzia mafuta juu ya maisha yetu,
And the morning teachings we have been taught about how we become vessels of honor.
na ibada ya asubuhi tumefunzwa jinsi ya kufanyika vyombo vya maana,
Because we need to become vessels of honor in the kingdom.
kwa sababu tunahitaji kufanyika vyombo vya maana katika ufalme.
Last week we spoke about activating the anointing in our lives.
Juma lililopita tulizungumzia kuchochea mafuta juu ya maisha yetu.
Now we need to realize one thing,
Sasa tunapaswa tufahamu kitu kimoja,
that Jesus is coming soon.
ya kwamba Yesu yuaja karibuni.
You did not hear me. Jesus is coming soon.
Yesu yuaja karibuni.
In fact, he is coming sooner than he was expected.
Kwanza anakuja karibu hata zaidi ya tulivyomtarajia.
The Bible says in Revelation chapter 22,
Biblia inasema katika Ufunuo 22,
which is the book that speaks about end times.
ambao ni kitabu ambacho kinazungumzia siku za mwisho,
And very many things have been revealed to us.
na vitu mingi
Funuliwa.
vimefunuliwa kwetu,
Things that will happen before the coming of Christ.
vitu ambavyo vitafanyika kabla ya kuja kwa Kristo.
And the Bible says in verse 12 there,
Na Biblia inasema katika mstari wa 12 pale
of Revelation 22 that hold fast,
wa Ufunuo 22 ya kwamba subirini kwanza,
shikilia, shikilia, hold fast what you have.
shikilia kile ambacho unacho.
Hallelujah.
Haleluya.
Why? Because I am coming soon.
Kwa nini? Kwa sababu naja karibuni
And I am coming with rewards.
na ninakuja na tunzo,
And I will reward everyone
na nitamtunza kila mtu
according to the work or according to the works
kulingana na kazi au kulingana na zile kazi
that they did on earth.
ambazo walizifanya ulimwenguni.
Hallelujah. Now the greatest reward
Haleluya. Sasa tunzo kubwa zaidi ambayo utaipokea ni tunzo
that we will receive is the reward of us winning souls to the kingdom.
yetu kuleta watu katika ufalme.
Most of the time we forget
Unajua wakati mwingi tunasahau
of the commission and the assignment that Jesus left us with.
ile kazi ambayo Yesu Kristo alituachia.
We are so busy
Tumejiweka kazi sana
organizing things
tukitengeneza vitu
that will benefit us,
ambavyo vinatufaidi sisi,
and we have despised things that benefit the kingdom,
na tumedharau vitu ambavyo vinasaidia ufalme, ambayo tunzo letu
in which our rewards are stored up for.
limewekwa pale.
Praise the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
We organize a conference.
Tunatengeneza kongamano,
It is about us being prosperous.
ni kuhusu sisi kufanikiwa.
We organize a conference.
Tunatengeneza kongamano,
It's about how we become successful here.
ni kuhusu jinsi tutafanikiwa hapa.
We organize a meeting.
Tunatengeneza kongamano,
It is about our church.
ni kuhusu kanisa letu,
It is not about the kingdom.
sio kuhusu ufalme.
Hallelujah.
Haleluya.
We do things to maintain the church, to maintain our denomination.
Tunafanya vitu
Let me not say church, our denomination.
kutengeneza makanisa yetu, dini yetu,
Hallelujah. Dini. Praise the name of the Lord. And we are forgetting that when Jesus ascended to heaven,
na tunasahau na kwamba Mungu alipopaa, Yesu alipopaa mbinguni
he didn't leave word of faith.
hakutuacha kanisa la neno la imani,
He did not leave any denomination.
hakuacha dini yoyote.
Hallelujah. In fact, he did not commission disciples to remain in the upper room.
Haleluya. Hakutuma wafuasi kubakia katika chumba cha juu.
He told them, go to the upper room
Aliwaambia nendeni katika chumba cha juu na msubirie ahadi.
and wait for the promise. Then this promise is the helper.
Kisha hii ahadi ndio msaidizi,
And the helper will tell you
na msaidizi atawaambia ni nini mfanye baada ya hapo.
what to do after there. Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. So we need to bring back our concentration.
Basi tunahitaji kurejesha mawazo yetu.
Hello? We need to bring back our concentration
Tunahitaji turejeshe mawazo yetu kwa vitu vya ufalme,
into the kingdom so that our mentalities might come back to the will and the purpose of God.
ili akili zetu zirudie katika mapenzi ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Now every believer have been empowered
Sasa kila muumini ametiwa nguvu kwenda nje.
to go out. Hello? You are born again
Uliokolewa kwenda nje.
to go out. Oh yeah. I repeat it again.
Ninarudia tena,
We were born again
tuliokolewa kwenda nje,
to go out. Praise the Lord. And that is the greatest commission.
na hiyo ndiyo kazi kuu.
Amen. But there is something that the devil introduced
Lakini kuna kitu ambacho shetani alikileta
to make sure that we don't have rewards.
kuhakikisha hatuna tunzo,
And what he did
na kila ambacho alikifanya
is to contain us in a room.
ni kutuwekeza katika nyumba,
Hello? To contain us in a room.
Kutuweka pamoja katika nyumba.
Now,
Sasa
that is why the grace of God in our lives
ndio maana neema ya Mungu katika maisha yetu
and the anointing of God in our lives
na mafuta ya Mungu juu ya maisha yetu inabaki imetulia.
remain dormant. Listen to me.
Sikiza,
Evangelism
uinjilisti
is not only for pastors.
sio tu wa
Evangelism
uinjilisti ni wa kanisa,
is for the church. Bwana Yesu asifiwe. It is for the church.
ni wa kanisa.
So we have been anointed so that we go out.
Tumetiwa mafuta ili tuende nje,
Because there is a great reward,
kwa sababu kuna tunzo kuu
which is very great,
ambayo ni kuu sana
when souls are won to the kingdom.
wakati nafsi zinaletwa katika ufalme.
And Jesus spoke about this.
Na Yesu alizungumzia hii,
He said in Luke chapter 15,
alisema katika Luka 15
when he speaks about the lost sheep,
anapozungumzia kondoo ambaye amepotea,
that one sheep that was lost,
huyo mwanakondoo mmoja ambaye alipotea.
the Bible says the shepherd left the 99,
Biblia inasema ya kwamba mchungaji aliwacha wale 99
went to look for this one.
akaenda kumtafuta huyu mmoja.
Then he says this, it is joy in heaven
Kisha akasema ni furaha mbinguni
when one soul is saved.
wakati nafsi moja inaokolewa.
Hallelujah.
Haleluya.
When one soul is saved, it is joy in heaven.
Wakati nafsi moja ni furaha mbinguni.
In other words, when a soul is saved
Kwa maneno mengine, wakati nafsi moja imeokolewa kupitia kwako, kuna tunzo kwako.
through you, there is a reward for you. Hallelujah. There is a reward for you.
Kuna tunzo kwako.
Praise the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Great revivals,
Uvuvio mkuu, kuponywa.
healings, miracles. And I am speaking about true miracles.
Na nazungumzia matendo ya ukweli,
Did not begin in indoor meetings.
hayakuanza katika kongamano za ndani.
In fact, the disciples gathered in the upper room to be empowered.
Wale wafuasi walienda katika chumba cha juu ili waweze kutiwa nguvu.
Then after them being empowered,
Lakini baada yao kutiwa nguvu walitoka nje
they came out. And Peter began speaking.
na Petero akaanza kuzungumza,
Because the congregation marveled. They were wondering, what is this?
kwa sababu lile kongamano watu walishangaa ni nini hii.
Peter began to speak
Petero akaanza kuzungumza na kuhubiri.
and to preach. And the Bible says in verse 40 there
Na Biblia inasema katika mstari wa 20
of Acts chapter 2, the Bible says that and 3,000 souls
wa 40 pale katika inasema na nafsi 3,000 ziliokolewa.
were saved. Hallelujah.
Haleluya.
3,000 souls were saved
Nafsi 3,000
at just one meeting.
kwa kongamano moja tu.
What am I saying?
Inasema nini?
These people were empowered
Hawa watu walitiwa nguvu
so that they can go out and win souls.
ili waende nje na wakalete watu.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. The greatest things you can accomplish this year
Vitu kuu ambavyo unaweza ukazipata huu mwaka
is to win a soul for Christ.
ni kushinda nafsi kwa Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
Even if they don't come to this church,
Hata kama hawakuji katika hili kanisa,
but they are won for Christ,
lakini wameshindwa kwa Kristo,
it has a reward.
hiyo ina tunzo.
So the greatest achievement you will do this year,
Basi kitu kubwa ambacho utakifanya huu mwaka,
as we enjoy the rest that comes from the Lord.
tunapofurahia pumziko ambayo inakuja kutoka kwa Mungu.
Hallelujah. As we enjoy that rest,
Haleluya.
Tunapofurahia hiyo pumziko, kitu kikuu ambacho unaweza ukakifanya ni kwenda nje na upate nafsi.
the greatest thing you can do is to go out and win a soul. You have power.
Una nguvu.
The Bible says, I have given you power and authority.
Biblia inasema nimewapa nguvu na mamlaka, chochote ambacho utakifunga hapa kitafungwa mbinguni, utakachokifungua hapa kitafunguliwa mbinguni.
Whatever you bind here will be bound in heaven. Whatever you loose here will be loosed in heaven. In other words, you have been empowered.
Kwa maneno mengine, umetiwa nguvu,
You have been empowered
umetiwa nguvu
to win souls for Christ.
kushinda nafsi kwake Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
At the end of the year, don't tell me I sat in church. In fact, I was very faithful from day one to day zero. I was in church. That is not an achievement.
Mwisho wa siku sema ya kwamba nilikuwa mwaminifu sana katika kanisa, nilienda kanisa kila siku. Hiyo sio kitu cha kujivunia.
Exactly. Sio kitu ya kujivunia ni ile. Kuna moyo moja nilileta kwa ufalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Listen. Souls are not waiting for a crusade.
Sikiza, nafsi hazisubirii kongamano huko nje,
Mkutano wa hadhara.
mkutano wa hadhara.
And I will tell you why.
Na nitawaambia kwa nini.
In fact, the most ineffective now, I don't know about others, but now, the most ineffective way of winning souls is a crusade.
Njia kuu ambayo haina maana sasa hivi ya kushinda nafsi ni kongamano la hadhara,
Why? Because we will organize a crusade and the people that will be there will be our members.
kwa sababu tutatengeneza na watu ambao watakuja pale ni washirika wa kanisa.
In this dispensation,
Kwa wakati huu,
the best way to win souls is to relate with people.
njia kuu ya kushinda nafsi ni kushirikiana na watu.
Wacha kukaa kama mnyama. Hallelujah. Shirikiana na watu, because when you relate with them,
Ukishirikiana na watu,
you become conversant with them.
unaanza kuelewana na wao,
They open up for you their lives.
wanakufunulia maisha yao,
You begin knowing them.
unaanza kuwajua,
They become your friend
wanafanyika marafiki zako
before they become your brother in Christ.
kabla wawe ndugu zako katika Kristo.
You did not hear me. They become your friend first
Wanafanyika rafiki zako kwanza
before they become your brother in Christ.
kabla wawe ndugu zako katika ufalme.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
That is why when Jesus was speaking,
Ndio maana Yesu alipokuwa yazungumza,
he was calling people my friends.
alikuwa anawaita watu rafiki zangu.
When he met the woman, in the well, the Samaritan woman,
Alipopatana na yule mwanamke Msamaria katika kisima,
he related with her first.
alishiriki naye kwanza.
I mean, I know you more than you know yourself.
Ninakujua zaidi unavyojijua.
Give me water.
Nipe maji.
Hallelujah.
Haleluya.
Give me water.
Nipe maji.
And when the eyes of this woman were opened,
Na macho ya mwanamke huyo yalipofunguka,
he realized that the man that was speaking to him, to her,
akatambua mtu ambaye alikuwa yazungumza naye hakuwa tu mwanaume.
was not just a man. Praise the name of the Lord.
Bwana hakuwa tu mwanaume.
Was not just a man. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Hallelujah. Listen, we cannot be wild.
Sikiza,
Wild. Wild ni nini? Kama wanyama.
hatuwezi kuwa wanyama
And exhibit the love of Christ.
na tushinde upendo wa Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
Listen, we need to, listen, there are people out here that are winning people to their religion only because of love.
Sikiza, kuna watu hapa nje ambao wanashinda watu katika dini yao juu tu ya upendo.
We are not following and imitating them.
Hatuwafuati na kufanya kama wao.
No, we are imitating Christ.
Hapana, tunamfuata Kristo.
Praise the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
For God so loved the world,
Kwake Mungu akaupenda ulimwengu, Huu ulimwengu ambao una mabaya,
this wicked one,
That he gave.
lakini alitoa.
Hallelujah.
Haleluya.
That he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have eternal life.
Kwamba alitoa mwana wake wa pekee ili yeyote ambaye atamwamini hataanguka, lakini awe na uhai wa milele.
He loved us before we loved him.
Alitupenda kabla tumpende.
So there is a great commission ahead of us.
Basi kuna kazi kuu mbele yetu.
We have been called and anointed
Tumeitwa na tukatiwa mafuta kwa kazi kuu.
for greater works. In fact, the Bible says, Jesus says in John chapter 14,
Biblia inasema, Yesu anasema katika Yohana 14 mstari wa 12
verse 12, that and you will do greater works
ya kwamba na utafanya vitu vikuu
than this that I have done.
vikuu zaidi kuliko hivi ambavyo nimevifanya.
Hallelujah.
Haleluya.
You will do greater works than this that I have done.
Utafanya kazi kuu kuliko hii ambayo nimeifanya.
Ask your neighbor, how many greater works have you done
Muulize jirani, umefanya vitu ngapi kuu
than that that Christ Jesus did?
kuliko vile ambavyo Yesu Kristo alivifanya?
You have empowered to lay hands on people and miracles begin to happen.
Umetiwa nguvu kuwekelea watu mikono na maajabu yaanze kufanyika.
You have been empowered to lay hands upon the sick
Umetiwa nguvu kuwekelea watu wagonjwa mikono na wanapona.
and they are healed. You have been empowered to lay your hands, hallelujah, upon people and their lives are transformed.
Umetiwa nguvu kuwekelea mikono yako, haleluya, juu ya watu na maisha yao yanabadilika.
Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. Listen, this is the gospel
Sikiza, hii ndiyo injili
that we need to preach
ambayo tunapaswa kuhubiri
so that we go out and win souls for Christ.
ili tutoke nje na tushinde nafsi kwa Kristo.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amina.
The Great Commission is our mandate.
Kazi kuu ni kazi yetu.
It is our mandate. It is our mandate.
Ni kazi yetu.
Hello? It is our mandate to win souls.
Ni kazi yetu kushinda nafsi.
Speak something to someone about Christ.
Zungumzia mtu kuhusu Kristo.
Amen.
Amina.
Speak something to someone about Christ.
Zungumzia mtu kuhusu Kristo.
Tell someone about Christ.
Mwambie mtu kuhusu Kristo.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amina.
Tell someone about Christ.
Mwambie mtu kuhusu Kristo.
Speak the goodness of Jesus.
Zungumza uzuri wa Yesu.
Give someone a testimony.
Mpe mtu ushuhuda.
I was drunkard.
Nilikuwa mlevi, nilikuwa sioni, lakini sasa naona.
I was blind. But now I see. There are things that Jesus has done in your life
Kuna vitu ambavyo Yesu amefanya katika maisha yako
that can become a testimony
ambavyo vinaweza kuwa ushuhuda
that you can share with someone,
ambayo unaweza shiriki na mtu
and a soul can be won for Christ.
na nafsi inaweza shindwa kwa Kristo,
Because the Bible says, and they won
kwa sababu Biblia inasema na walishinda kwa damu ya kondoo na neno la shuhuda yao.
by the blood of the Lamb and the word of their testimony. Praise the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
There are things that we should take note
Kuna vitu ambavyo tunapaswa tuvijue
when it comes to the Great Commission,
ikifika kwa kazi kuu,
because we are called to do that.
kwa sababu tumeitwa kufanya hiyo.
So there are things that we need to know
Kwa hiyo kuna vitu tunapaswa tujue
when we are called for Great Commission.
tunapoitwa kwa kazi kuu.
What are these things that we need to consider?
Hivi ni vitu vigani ambavyo tunapaswa tuviangalie?
Number one thing is you prepare yourself spiritually.
Cha kwanza ni ujiandae kiroho.
Why? Because the Great Commission is we are sent to the battlefield.
Kwa nini? Kwa sababu tunatumwa katika vita.
We were told here in the morning
Tuliambiwa hapa asubuhi
about the battles that we go through.
kuhusu vita ambavyo tunapigana,
But the good thing is we are fighting from the winning side.
lakini kitu kizuri ni kwamba tunapigana kwa upande wa washindi.
Hallelujah.
Haleluya.
We are winners before we enter into the battle.
Tayari tumeshinda kabla tuanze vita,
Because Jesus has gone ahead of us.
kwa sababu Yesu ameenda mbele yetu.
Turn to your neighbor, tell your neighbor, Jesus has gone ahead of you.
Mwambie jirani, Yesu ameenda mbele yako.
Hallelujah.
Haleluya.
So it is a battleground.
Basi ni mahali pa vita.
And you know what?
Na unajua nini?
It is a battleground because Satan doesn't want to lose.
Ni mahali pa vita kwa sababu shetani hataki kushindwa.
Let me give you a secret.
Nikupe siri.
Hell was not meant for man.
Jehanamu.
Jehanamu haikutengenezewa mwanadamu.
Hell was meant for Satan.
Jehanamu ilitengenezewa shetani.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, Satan does not want to go to hell alone.
Sasa shetani hataki aende peke yake.
Are you getting?
Unapata?
That is why he's pulling people to him,
Ndio maana anawavuta watu kwake
so that he can go with some.
ili aende na wengine wao.
And that is why Jesus came.
Na ndio maana Yesu alikuja, kwa sababu alitambua
Because he realized that in the law, or if man walks according to the law,
ya kwamba katika dini au ukiwa mwanadamu atembee kupitia sheria, haleluya,
Sharia, hallelujah, many souls
nafsi mingi zitapotea.
will be lost. So he came with grace that I have come.
Basi alikuja na neema ya kwamba nimekuja, nimefanya kila kitu, kazi yako ni kuamini na kukubali na unaingia.
I have done everything. Your work is to believe and to accept, and you enter. You did not hear me.
Haujasikia?
It is to believe.
Ni kuamini.
If you hear my voice, hallelujah, you open the doors of your heart.
Ukisikia sauti yangu, ufungua mlango wa moyo wako, ukiamini na unikubali,
If you believe and you accept me, you are going to enter.
unaingia.
In other words, he made work easy.
Kwa maneno mengine, alifanya kazi rahisi.
Hallelujah.
Haleluya.
He did everything that was needed to be done according to the law.
Alifanya kila kitu ambacho kilipaswa kifanywe kulingana na sheria.
Where we were required to be judged,
Mahali ambapo ilipaswa tuhukumiwe, alihukumiwa.
he was judged. Where we were required to be killed,
Mahali ambapo tulipaswa kuuawa, aliuawa.
he was killed. Where we were required to be whipped, whipped, hallelujah, whipped, kupigwa, hallelujah, whipped.
Mahali tulipaswa kuondolewa, kupigwa,
He was whipped.
alipigwa.
Where we were required to be mocked,
Mahali tulipaswa kudhihakiwa, alidhihakiwa.
he was mocked. Where we were required to be separated,
Mahali tulipaswa kutengwa, alitengwa.
oh yeah, he was separated. He did everything that was needed according to the law
Alifanya kila kitu ambacho kilihitajika kulingana na sheria.
for us to be delivered from the law.
Kwetu sisi kukombolewa kutokana na sheria.
Praise the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
So Satan does not want to lose.
Basi shetani hataki kupoteza.
That is why he will fight your flesh.
Ndio maana utapigana na mwili wako.
So if you enter the Great Commission with your own ability,
Basi ukiingia kazi kuu na uwezo wako,
Satan will flatten you.
shetani atakuweka chini.
Hallelujah. This thing is purely spiritual.
Hiki kitu ni cha kiroho kabisa.
So you need to rise up in your spirituality.
Basi unapaswa uinuke kiroho,
Be prepared spiritually
ujiandae kiroho
before you enter there.
kabla uingie pale.
Hallelujah.
Haleluya.
Listen.
Sikiza.
The hardest, yes, yet the simplest work is to win a soul.
Kazi kuu zaidi na bali bado ni ile rahisi zaidi ni kushinda nafsi.
Hello? Can I tell you something? Bringing someone to church is not a problem.
Unajua kumleta mtu kanisani sio shida,
It is not a problem. In fact, it is not a battle.
sio vita.
You can bring as many as you can.
Unaweza kuleta watu wengi sana kanisani, watakuja,
They will come. But winning them to Christ
lakini kuwashinda kwa Kristo ni kazi nyingine.
is another work. Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Are we together?
Tuko pamoja.
Why? Because you are, whatever you have brought is dead. Now you want to breathe life into this thing.
Kwa nini? Kwa sababu kile ambacho umekileta kimekufa. Sasa unapaswa uwekeze uhai ndani ya hiki kitu.
So it is a battle that is won spiritually.
Basi ni vita ambayo inashindwa kiroho.
And the Bible says in Ephesians chapter 6,
Na Biblia inasema katika Waefeso 6
if you read verse 11 downwards, that we Wrestle not against flesh and blood.
mstari wa 11 kuteremka, Ya kwamba hatupigani na mwili na damu.
It is not about flesh and blood.
Sio kuhusu mwili na damu.
It is purely not about flesh.
Sio kuhusu mwili kabisa.
But our warfare, our battles are spiritual.
Lakini vita vyetu ni vya kiroho.
We battle against principalities.
Tunapigana na kanuni.
We battle against evil, dark, wicked forces of darkness.
Tunapigana na nguvu ovu vya giza.
So we need to be prepared.
Basi tunapaswa tuwe tumejiandaa.
Bwana lisifiwe. We need to be prepared so that when we arise, hello, we will not only be empowered,
Tunapaswa tujiandae ili tunapoinuka hatutatiwa tu nguvu,
but we will be also ready to hear from the Holy Spirit.
lakini pia tutakuwa tayari kumsikia Roho Mtakatifu.
Maana kuna mahali Roho Mtakatifu hataki uende. Haleluya. Na ukienda na mwili kama Paulo, Roho Mtakatifu atakwambia mimi sikukutuma. In fact utapigwa. Hello? Utapigwa. So when we are alert spiritually,
Basi tukiwa tuko makini kiroho, tunaweza tukasikia
we can hear the Holy Spirit and the direction of the Holy Spirit.
Roho Mtakatifu na mahali ambapo anatuelekeza.
Praise the Lord.
Amina.
Someone to read for me Matthew chapter 12, verse 29.
Mathayo 12:29.
Matthew chapter 12, verse 29. Are we there?
Or the Bible says, or else how?
In fact, start from verse 25.
Matthew 12 verse 25.
Yes.
And Jesus knew their thoughts and said unto them, Every kingdom divided against itself is brought to desolation, and every city or house divided against itself shall not stand.
Uh-huh. Yes. Mm.
And if Satan casts out Satan, he is divided against himself. How shall then his kingdom stand? And if I by Beelzebub cast out devils,
The way the first missionaries did.
Jinsi wafuasi wa mishonari wa kwanza walifanya.
Missionary. We buy them sweets.
Tunamnunulia peremende.
We buy them. There are these things we do.
Kuna hivi vitu ambavyo tunavifanya.
Listen.
Sikiza.
Man's soul cannot be saved by the works and the abilities of man.
Nafsi ya mtu haiwezi ikapatikana kwa kazi za mwanadamu.
You can even give them land.
Hata unaweza wapatia shamba, lakini mwishoni
But at the end of the day, they go back to their master.
wanamrudia mkuu wao, bwana wao.
Hallelujah. Why? Because, listen, whatever you give them in the first place,
Kwa nini? Kwa sababu kila ambacho unawapatia wakati wa kwanza
you will maintain them with the same.
itabidi uwawekeze kwa hicho hicho.
If you give them handkerchief,
Ikiwa uliwapatia kitambaa,
let that handkerchief never miss in your service.
basi hicho kitambaa kisiwahi kosa katika huduma yako.
That is why we have many people flocking
Ndiyo maana tuna watu wengi wanaingia kwa kanisa, lakini wachache wameamini.
to church, but few believers. Why? Because they are not coming for Christ.
Kwa nini? Kwa sababu hawaji kwa sababu ya Kristo.
They were not given Christ.
Hawakupatiwa Kristo.
They are coming to take whatever they were given.
Wanakuja kuchukua kile ambacho walipatiwa.
They are coming for miracles.
Wanakuja kwa miujiza.
In fact, they don't have a relationship with God.
Hawana ushirika na Mungu.
They have a relationship with pastor because of the miracles that they want.
Wana uhusiano na mchungaji kwa sababu ya zile miujiza ambazo wanazitaka.
They don't want to receive. They don't want the honor of the miracle.
Hawataki kumchukua yule ambaye anamiliki miujiza.
They want the miracle.
Wanataka miujiza.
The Bible says in these last days,
Biblia inasema katika hizi siku za mwisho
people will have itching ears.
Watu watakuwa na masikio ambayo yanawasha.
They will want to hear what they want to hear.
Watataka wasikie kile ambacho wanataka kukisikia.
And the Bible says, and the word, which is Christ, will be there.
Na Biblia inasema, na neno ambalo ni Kristo litakuwa halipatikani.
Hello? Listen. Jesus did not send us to preach to people their problems.
Sikiza, Yesu hakututuma tuhubirie watu shida zao.
The word.
Neno.
The word.
Neno.
In fact, Paul tells Timothy
Paulo anamwambia Timotheo
in 2 Timothy,
katika Timotheo wa pili
you read chapter 4.
kifungu cha 4
Read for me verse 2.
mstari wa 2.
What does it say?
Preach the word.
Preach the word.
Be instant, already in season and out of season.
Be instant. In other words, be constant in season and out of season. When things are favorable and when things are not favorable, preach the word.
Vitu vikiwa vizuri au vibaya, hubiri neno.
Whether there is someone listening to you or there is nobody listening to you, remain. Remain in the word.
Ikiwa kuna mtu ambaye anakusikiza ama hakuna, baki kwa neno.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Let me tell you this.
Nikwambie hivi,
You are not sent for multitudes.
haukutumiwa watu wengi, umati.
You have been sent for one soul.
Umetumiwa nafsi moja.
That's enough.
Hiyo inatosha.
If Jesus accomplished the work in 3.5 years,
Ikiwa Yesu alimaliza kazi kwa miaka 3.5, basi inawezekana.
then it is possible. Hallelujah.
Haleluya.
Maybe your purpose is to just get one spoiled soul. Just one.
Labda kazi yako ni kupata nafsi moja tu ambayo imeharibika,
And the kingdom will be satisfied.
na ufalme utatosheka.
Hallelujah.
Haleluya.
Are we together?
Tuko pamoja.
Preach the word in season and out of season.
Hubiri neno kwa majira na nje ya majira.
This is what the Bible says.
Biblia inasema hivi,
Everything in this world will pass away.
kila kitu kwa huu ulimwengu kitapita,
But there is one thing that will remain.
lakini kuna kimoja ambacho kitabaki,
Neno. Neno litasimama. Hallelujah. Neno litafanya nini? Litasimama. Hata likisimama peke yake, kwa sababu hapata kuwa na chochote, kila kitu kitapita. Lakini hilo neno, hilo hilo litasimama. Praise the name of the living God. And that is exactly what I am giving you.
na hiyo ndiyo ambayo ninawapatia
So that you remain in the word.
ili mbaki ndani ya neno.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Because when you remain in the word,
Kwa sababu ukibaki kwa neno,
you will have the word to give people.
utakuwa na neno la kupatia watu.
And can I tell you something?
Na nikwambie kitu
That many prophets of today will not tell you.
ambacho manabii wengi wa leo hawatakuambia:
Miracles,
miujiza,
healings, signs and wonders
kuponywa, ishara na maajabu
is bread.
ni mkate,
It is our food as believers.
ni chakula chetu kama waumini.
We don't need to pray a lot of prayers for a miracle.
Hatuhitaji maombi mingi ili miujiza ifanyike.
No, once you have a relationship with the Father,
Hapana, ukiwa tu na uhusiano na Baba,
oh yeah, that is what you eat for lunch.
hicho ndicho chakula chako cha mchana,
And you don't even shout.
na hata haupigi kelele.
You just walk and you meet a miracle.
Unaingia na unapata muujiza.
You are seated where you are seated and a phone call comes.
Umeketi tu alafu mtu anakupigia simu.
You are seated where you are seated and M-Pesa just comes. It is food.
Umeketi tu mtu anakutumia pesa, ni chakula.
Your work is to just thank God.
Kazi yako tu ni kumshukuru Mungu.
Let nobody threaten you with a miracle.
Mtu asikutishe na muujiza.
No.
Hapana.
That is part and parcel of your life.
Hiyo ni sehemu ya maisha yako.
Tell it to God and He will do it.
Mwambie Mungu na ataifanya.
He will do it.
Ataifanya.
Praise the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Preach the word.
Hubiri neno.
That word is Christ.
Hilo neno ni Kristo.
Hallelujah. Are we learning something?
Tunasoma kitu.
Bwana Yesu asifiwe. Tell someone about Christ, leave it.
Mwambie mtu kuhusu Kristo alafu uachie hapo.
The good thing with the word is this.
Kitu kizuri kwa neno ni hiki:
It will never leave this, because the word of God does not enter into the mind of man. The word of God enters into their spirit.
neno la Mungu haliingii katika akili ya mtu. Neno la Mungu huingia katika moyo.
The mind retains information.
Akili huwekeza maneno,
Our spirits retains revelation.
roho zetu huwekeza ufunuo.
It is Christ revealed to us.
Ni Kristo ambaye amefunuliwa kwetu.
So the word enters our spirits.
Basi neno huingia katika roho zetu.
Even if they go back to drinking,
Hata wakirudi katika ulevi,
the word that they had will never leave them.
neno ambalo walilisikia halitawahi kuwaacha.
The Holy Spirit now will use that word
Roho Mtakatifu sasa atatumia hilo neno
to convince and begin speaking to them.
kuanza kuzungumza nao.
Hallelujah. Jina la Bwana lisifiwe. Preach the word.
Hubiri neno.
Number 3.
Cha tatu,
This is very hard for us Africans. Don't argue with them.
usibishane nao.
Are we learning something? Don't argue with them.
Tunasoma kitu. Usibishane nao.
Listen.
Sikiza,
Between you and God, who is more powerful?
katikati yako na Mungu ni nani mwenye nguvu zaidi?
In fact, can you equate yourself with God?
Unaweza kujilinganisha na Mungu?
Unaweza jilinganisha na Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Listen. You cannot defend him.
Sikiza, hauwezi mtetea Mungu.
He knows how to defend himself.
Anajua kujitetea.
Hallelujah.
Haleluya.
You don't fight for him.
Hauhitaji kumpigania,
He fights for you.
anakupigania.
You don't defend him. He defends you.
Hauhitaji kumtetea, atajitetea.
Praise the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Don't argue.
Usibishane,
No, don't argue with them.
usibishane nao.
And this is what Paul is also telling Timothy.
Na hii ndio Paulo anamwambia Timotheo.
2 Timothy chapter 2.
Timotheo wa pili
He tells him,
anamwambia
read verse 23.
23,
But foolish and unlearned questions avoid, knowing that they do bring strifes.
Continue.
And the servant of the Lord must not strive, but be gentle unto all men, apt to teach and patient, in meekness instructing those that oppose themselves.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Mm.
If God peradventure will give them repentance to the acknowledging of the truth, and that they may recover themselves out of the snare of the devil, who was taken captive by him at his will.
Mm. To verse 26. Amen. What does it say in Swahili?
walakini uyakatae maswali ya upumbavu yasiyo na elimu,
Wakatae maswali ya upumbavu yasiyo na elimu.
ukijua ya kuwa huzaa magomvi.
Aha.
Tena haimpasi mtu mtumwa wa Bwana kuwa mgomvi, bali kuwa mwanana kwa watu wote, awezaye kufundisha, mvumilivu, akiwaonya kwa upole wao washindanao naye, ili kama ikiwezekana Mungu awape kutubu na kuijua kweli, wapate tena fahamu zao na kutoka katika mtego wa Ibilisi ambao hao wametegwa naye hata kuyafanya mapenzi yake.
Aha. Aha. Mm. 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 Aha. Praise the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Let me tell you,
Niwaambie,
every battleground
kila mahali pa vita
has its master.
pana bwana wake.
You hear me? Every battleground
Kila mahali pa vita pana bwana wake.
has its master. Hallelujah. You are a master
Wewe ni bwana
in a certain battleground.
katika vita fulani.
Hello? If you go to another master's battleground,
Ukienda katika mahali pa vita pa bwana mwingine, utatiwa aibu.
you will be ashamed. Are we together? Bwana Yesu asifiwe sana.
There are arguments you don't need to enter into.
Kuna mabishano ambayo haupaswi kuingia ndani yake.
Amen. Even if you are born again servant of God, but there is a spirit of politics
Hata kama umeokoka, wewe ni mtumishi wa Mungu, lakini kuna roho ya siasa
that is pursuing you.
ambayo inakutafuta.
Don't argue when it comes to the word of God.
Usibishane. Ikija kwa vitu vya Mungu, wacha wao washinde.
Let them win. Hello? Argue about other things.
Bishana kuhusu vitu vingine,
But when it comes to the word,
lakini ikifika kwa neno, wawache washinde.
allow them to win. Hallelujah.
Hallelujah.
That gentleness alone
Huo upole peke yake
will speak to their spirits.
utazungumzia roho zao.
Bwana Yesu asifiwe. You don't need to stand somewhere and say, fungua. Fungua Biblia. Biblia inasema nini? No. No. We are not called to argue.
Hatujaitwa kubishana,
We have been sent to preach.
tumetumwa kuhubiri.
Those that will listen, will listen.
Wale ambao watasikiza watasikiza.
Those that will not listen, Mswahili alisema na hajaokoka, alisema sikio la kufa halisikii dawa. Si ndio? Ile ya kukufa inakufanga tu. Hata ukisindilia dawa namna gani. Kitambo tulikuwa mtu akiwa na, unajua tulikuwa tunachezanga, ndio maana tuko na maalama ya vidonda miguu mzima kila mahali kwa sababu ya mchezo tulikuwa tunafanyanga kitambo. Watoto wa siku hizi hawafanyi hivyo. Na tulikuwa tunaumia, ukiumia mguu, ninakumbuka kulikuwa na dawa inaitwa aspirin. I think ni aspirin. Mama hakukuwa anakupea umeze. Alikuwa na siaga, si ndio? Alafu anakuwekea kwa hiyo kidonda. Anakuwekea hapo. Yaani inaingia direct. Ama GV. Yaani hii si ya kumeza, hii ni ya kuwekwa. Ama kuna wale watu, kuna mtu anaumwa na meno ananunua Panadol, amezi. Inapondwa. Anaiweka hapo. Yaani iingie tu direct. Yaani hawezi ngoja. Moyo umwa na meno kweli? Huwezi ngoja iende kwa tumbo kwanza ndio izunguke damu ifanye nini? Wacha iingie na hapo. Jina la Bwana lisifiwe. Hallelujah. Don't argue. Preach, leave it.
Usibishane, hubiri, wachie hapo.
Don't insist.
Using'ang'anie.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Don't insist.
Using'ang'anie,
Because whatever is going to brew up, it is going to bring strife.
kwa sababu kile ambacho kitaleta ni mabishano.
And you know, strife begets bitterness.
Na unajua kubishana huleta
Uchungu.
uchungu,
And bitterness begets revenge.
na uchungu huleta kutaka kulipiza.
Hello? Kidogo unaona pastor ataweka Biblia chini abebe mawe. Akwambia hii neno nayo utaisikia. Utaisikia. Yaani by force. Utafanya nini? Nimesema piga magoti, piga. Kuna ingine niliona mtu amewekewa bunduki. Anaambiwa piga magoti chini. Nimesema piga, sema Bwana Yesu, ninakuja kwako. Ninaokoka siku ya leo. Ukishatoa hiyo bunduki aende, my friend, atakuwa even worse. Are we together? So don't argue.
Basi usibishane.
And do you know what?
Unajua nini?
There are people
Kuna watu
who are religious.
ambao ni wa dini,
They don't know Christ.
hawamjui Kristo.
They know the knowledge about him.
Wanajua kumhusu,
Hello? They have the knowledge,
wana elimu,
but they don't have him.
lakini hawana yeye.
Those people know the Bible.
Hao watu wanajua Biblia.
Oh yeah, scripture by scripture.
Biblia, andiko kwa andiko.
You begin reading to them, they tell you, don't even open. That scripture says this.
Unaanza kuwasomea, wanasema hapana, usifungue hiyo, nasema hivi na hivi.
Don't touch.
Usibishane.
Are we learning?
Tunasoma.
Number four.
Cha
Number four.
nne.
Be aware of what's happening around you.
Kuwa unajua kile ambacho kinafanyika karibu na wewe.
Be aware of what is happening around you and around the place that you are ministering.
Kuwa unakijua kile ambacho kinafanyika karibu na wewe na karibu na mahali ambapo unahudumu.
Hallelujah. Let nothing get you unaware.
Kitu chochote kisikupate kama haupo tayari.
I normally say jokingly, like when you pray, pray with one eye open.
Huwa ninafanya mzaha ya kwamba ukiomba, omba kama jicho moja umelifungua.
Amen.
Amina.
In fact, there are places you don't even close your eyes when you pray.
Kwanza kuna sehemu zingine ambazo haufungi macho ukiomba.
In short, be spiritually alert.
Kumaanisha ya kwamba kuwa makini kwa kiroho.
Erio yako usiweke chini. Iende lema, sema iende juu, iende juu. Erio ni ikae juu. So that kama kuna kitu kinatendeka around hapo na around you, ukuwe aware. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kuna wakati Paulo walienda kuhubiri. Walikuwa na Barnabas. Wakaenda mahali panaitwa sijui ni Phrygia, pahali panaitwa Phrygia. Na kukawa ya kwamba wamepangiwa kucharazwa. Hiyo story iko kwa Matendo ya Mitume, Acts chapter 14. You read from verse 1 downwards. Wakawa wamepangiwa. Hawa wanaendelea na neno la Mungu, wanaendelea kuhubiri, watu wanabadilika, mioyo inabadilika, watu wanaokoka, lakini kuna kikundi ya wauni. Wauni wamekaa kona fulani, wanapanga, wanasema hawa jamaa wacha wamalize. Wacha wamalize tuwatengeneze. Halo. Biblia inasema wakagundua ya kwamba palikuwa na watu wa aina hiyo ambao wanawapangia. Na wakawa ya kwamba kwa sababu hao watu walikuwa wanajua hii mkutano inaweza enda mpaka saa 12. Kwa hivyo by saa 12 njia watapita ni halo. Biblia inasema ya kwamba hawakupita hiyo njia. Number 1, walitoka mapema. Kuna mahali pengine tokanga mapema. Kuna manyumba unatoka mapema. Kuna wakati tulikuwa tunafanya uinjilisti mahali panaitwa, wacha nisitaje hapo. Na ikawa ya kwamba tumeingia kwa nyumba ya mtu ametualika, tumeenda tunamwombea. Akasema ya kwamba tuombee mume wake sana kwa sababu mume wake ni mlevi na mume wake pia anasumbuana. Huyu mama hakujua ya kwamba mume wake alikuwa ashaingia kwa nyumba na ako kwa room. Though ni mlevi lakini anasikia. Nasi kwa sababu tulikuwa ni vijana barubaru na tuna mioto, anointing inawaka, hatukuwa tunahubiri hivi. Tulikuwa tunahubiri, tulihubiri Bwana, tulihubiri. Tukaingia hapo na moto, tukaomba maombi powerful. Mpaka mama akasema, ombe ya mume wangu ni mlevi.
Na ananisumbua sana. Nikamuuliza mume wako anaitwa nani? Akaniambia mume wangu anaitwa Kerecha. Unajua Kerecha Kikisii ni shetani. Pepo mbaya sana. Na mimi naye nikasema kama anaitwa hiyo jina, no wonder amekuwa hiyo jina. Mzee akatoka kwa room na panga. Hakuna anointing ingetuokoa. Hakuna upako ingefanya nini? Alitoka na panga akauliza, ni nani huyo ameniita shetani? Huyo ndio ninataka kujua. Na tulikuwa tunamuombea. My friend, tulitoroka, tulikimbia. Tulikimbia. Mtu mwenye alikuja kutuokoa kwa barabara ni mtu anatengeneza pancha. Akasema, huyu ni pastor wangu, acha. Kama amefanya makosa tutarekebisha. Tukapata gari tukaenda. By the grace of God. Hallelujah. Wakati wowote wewe jua ni nini imekuzunguka. Be aware, kuwa aware ya vitu ambavyo vinatendeka around you. La Bwana alipewe sifa. Hallelujah. Huwezi enda kuweka crusade katikati pale mashauri. Pale mashauri umeweka crusade na mwanasiasa amesimama hapo. Na wewe sasa na wewe naye unashout. Na kasauti kama mama. Yesu anaweza. Anaweza. Neno umebeba ni mzuri. Amen. Ni correct. Mahali unapatangazia iko sawa. Wakati unatangaza ile neno ndio imekufanya mpumbavu. Halo. Kama venye sasa tulikimbishwa. Tulikimbishwa. Tuliomba, tulihubiri, tukaomba. In fact, huyo mama hata akaokoka kabisa. Lakini sasa vile tuligawa ile neno ndio ilikuwa njia ya kiupumbavu. Tungemwombea na tuache hivyo, na mimi ndio nilikuwa na shauri. Kama anaitwa hiyo jina hiyo ndio no wonder hii nyumba yako hata kupona ni ngumu, kwa sababu unaishi na shetani mwenyewe. Ni ngumu. Lakini tunajua Mungu anaweza. Haleluya. Unajua Mungu anafanya nini? In fact nilikuwa hata nishamwambia ununue mafuta. Kwa sababu hii si kawaida, hii si nini pepo ya kawaida unafukuza. Mzee alitoka na panga. Hakuna mafuta ingengoja panga. Hakuna. Hakuna. Hallelujah. So beware
Kwa hiyo kuwa makini
of what is happening around you.
kwa kile ambacho kinafanyika karibu na wewe.
The world has become more and more wicked than before.
Ulimwengu umekuwa mbaya zaidi kuliko hata kitambo.
Hallelujah.
Haleluya.
So be very aware, be spiritually alert.
Basi kuwa makini kiroho.
In fact, listen more to the Holy Spirit.
Kwanza sikiza zaidi kwa Roho Mtakatifu.
Hallelujah. Just listen to the Holy Spirit.
Msikize Roho Mtakatifu.
Number 5.
Cha tano.
5. Listen to him.
Msikize.
Listen to the Holy Spirit.
Msikize Roho Mtakatifu.
Listen to Jesus.
Msikize Yesu
Of course, through the Holy Spirit.
kupitia Roho Mtakatifu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Listen, masauti ni mingi. Pia jirani yako mwambie masauti ni mingi. Hallelujah. Na hazikuji kukutengeneza, zinakuja kukuharibu. Wakati wowote Mungu anaongea, sheitani pia anafunguanga mdomo yake kuongea. Na ile kitu sheitani anaongea, anaongea kinyume ya ile kitu Mungu amekuambia. Tuko pamoja? Jina la Bwana lisifiwe. Mungu anaongea kwa upole, sheitani naye huwa anashout. Did God really say that you don't eat from this tree?
Mungu kweli alisema usikule kutokana na huu mti?
Did he say that?
Alisema hivyo.
Then we fall.
Kisha tunaanguka.
Listen to him.
Msikize.
Praise the name of the living God. Listen to the voice of God.
Sikiza sauti ya Mungu.
What is God saying?
Mungu anasema nini?
Other voices will come and bring fear and doubt in your life.
Sauti zingine zitakuja na ziweke uoga na kushuku ndani yako.
But the voice of God will give you courage.
Lakini sauti ya Mungu itakupa ujasiri.
And you know, Mungu huwa anatuzungumzia. Huwa anatuzungumzia. God speaks to us. Hallelujah. Deuteronomy chapter 30 verse 20.
Kumbukumbu la Torati.
Deuteronomy chapter 30 verse 20.
Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 20.
Hallelujah. Let us appreciate my interpreter. Amen. You know, whatever is appreciated, appreciates. Right? Deuteronomy, I say what? 30, 20. I want to read it. I'm almost finishing. 30:20. The Bible says, loving the Lord your God, obeying his voice, and holding fast to him, for he is your life and length of days, that you may dwell in the land that the Lord swore to your fathers, to Abraham, to Isaac, and to Jacob, to give them.
Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 20. Kumpenda Bwana Mungu wako, kuitii sauti yake na kushikamana naye, kwani hiyo ndiyo uzima wako na wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi Bwana aliyowapatia baba zako Ibrahimu na Isaka na Yakobo kuwa atawapa.
So listen to him.
Kwa hivyo msikize,
Listen to his voice.
sikiza sauti yake.
He is well able.
Ana uwezo.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
He is well able.
Ana uwezo.
Jesus takes three people and goes to pray.
Yesu anachukua watu watatu na kwenda kwa maombi.
And the Bible speaks about transfiguration.
Na Biblia inasema, inazungumzia kuhusu kugeuzwa.
Then the voice came and spoke to these people
Kisha sauti inakuja na kuzungumzia hawa
that what you need to do
kwamba kitu ambacho unapaswa kufanya
is not to build three tents for what you saw.
si kujenga hema tatu kwa kile ambacho uliona.
What you need to do is to listen to him.
Kile ambacho unapaswa kufanya ni kumsikiza yeye.
Hallelujah.
Haleluya.
Listen to him.
Kumsikiza yeye.
Bwana Yesu asifiwe. Listen to his direction.
Sikiza uelekezo wake.
Listen to what he said.
Sikiza kile ambacho anasema.
The last point, number 6.
Ya mwisho ya 6,
Be separated unto him.
tenganishwa kuelekea kwake.
Be separated unto him.
Tenganishwa kuelekea kwake au kwa ajili yake.
Hallelujah. Be separated unto him.
Tenganishwa kwa ajili yake.
Listen, it is possible to be with them and not to be like them.
Sikiza, inawezekana kuwa pamoja na wao lakini usiwe kama wao.
Jesus was with us in the world, but he did not become like us.
Yesu alikuwa na sisi duniani lakini hakukuwa kama sisi.
On the contrary, we are becoming like him.
Isitoshe tunafanyika kama yeye.
We have been anointed and commissioned to change, not to be changed.
Tumepakwa mafuta kubadilisha, si kubadilishwa.
You are the light.
Wewe ndiye mwangaza.
Ambia jirani yako, mwambie usizimwe na giza. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Usizimwe na giza. Amen. The Bible says in Romans chapter 12
Biblia inasema katika Warumi 12
that I urge you, brethren, by the mercies of God,
kwamba nawasihi waumini kwa rehema za Mungu
That you offer your bodies as a living sacrifice,
Kwamba mpeane miili yenu kama dhabihu iliyo hai,
holy and acceptable before God.
iliyo takatifu na inayokubalika mbele ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
That we don't need to conform to the patterns of this world,
Kwamba hatupaswi kuambatana na tamaduni za ulimwengu,
but we need to be transformed in our minds.
lakini tunapaswa tukubadilishwa katika mawazo yetu.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. So don't be transformed by the world. You transform the world.
Kwa hivyo usibadilishwe na ulimwengu, wewe badilisha ulimwengu.
Ingia kwa giza kuwa taa. Sijui kama mmenipata. Ingia kwa giza kuwa nini? Kuwa taa. Hallelujah. The Bible says in Matthew chapter 10 verse 16 there.
Biblia inasema katika Mathayo 10 mstari wa 16, Yesu anasema,
Jesus says, I am sending you a sheep
ninawatuma kama kondoo
in the midst of wolves.
miongoni mwa mbweha.
Hallelujah.
Haleluya.
But it does not permit you to be a wolf.
Lakini hakuruhusu kuwa mbweha,
Remain a sheep.
basalia kuwa kondoo.
Hello? Remain a sheep.
Salia kuwa kondoo.
Then he says this, be as wise as a serpent
Kisha anasema hivi, kuweni wenye hekima kama nyoka
and as humble as a dove.
na wanyenyekevu kama njiwa.
Same scripture.
Kifungu hicho hicho.
Bwana Yesu asifiwe. So as a sheep, be as wise
Kwa hivyo kama kondoo, kuwa mwenye hekima kama nyoka.
as a serpent. Hallelujah.
Haleluya.
But as wise, but as humble as a dove.
Lakini kama wanyenyekevu kama njiwa.
Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. How many know, I'm not saying that it is. How many know that you can live with a snake in the house without knowing?
Sababu wanajua kwamba unaweza ukaishi na nyoka kwenye nyumba lakini bila kujua.
Sijasema ni hivyo, hakuna, kwako hakuna. In fact, naikemea. Naikemea. Wewe unaenda kulala, kanatoka, kanaenda, kanakunywa maji. Kanarudi. Without knowing.
Bila kujua.
For years.
Miaka.
I was receiving a testimony here recently
Nilikuwa napokea ushuhuda hapa juzi
that there are people who have been living with snakes.
kwamba kuna watu walikuwa wanaishi na nyoka.
They have been on the roof
Wamekuwa kwenye mabati
for years.
miaka.
They have been there.
Wamekuwa pale.
They are not harming anybody.
Hawaguzi mtu yeyote.
Hallelujah. But they are there.
Haleluya. Lakini wako pale.
Listen, you don't need to be seen, but your impact can be felt.
Sikiza. Haupaswi kuonekana. Lakini ile
Impacting can be felt.
matokeo yako inaweza hisika.
Aha. Hallelujah. Can be felt.
Haleluya. Wanaweza kuhisi.
Praise the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
And you'll be humble as doves.
Na ukuwe mnyenyekevu kama njiwa, utaishi maisha ya ushindi.
You will live a victorious life. Amen. Even in the wolves,
Amina. Hata katikati ama miongoni mwa mbweha unaweza ukaishi.
you can survive. That is why the day you will see that snake,
Ndiposa siku utaona huyo nyoka,
that will be the end of it.
yeye ndiye itakuwa mwisho.
Rise up on your feet.
Inuka kwa miguu yako.
That is food for thought.
Hiyo ni chakula cha kuwaza.
The day you see it, utakimbizana nayo.
Siku utamuona.
Utaita hata majirani. Mkimbizane na hiyo kitu mpaka umalizane nayo. Na umeishi nayo miaka 20. Father, we thank you for your word.
Baba, tunakushukuru kwa neno lako.
We pray that you give us wisdom, empower us, strengthen us, that we may go.
Tunaomba utupe hekima, ututie nguvu, tutie nguvu.